Naam, watu wanaendelea kujitokeza hapa katika viwanja vya Benjamin Mkapa ambapo mida si mingi timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itakuwa ikipepetana na majirani zetu DR Congo mara baada ya ule mchezo wa kwanza ambao ulifanyika pale Kinshasa, Congo, ambapo Taifa Stars walipoteza kwa bao 1-0. Lakini leo tupo katika uwanja wa kujidai, uwanja wa nyumbani. Nini kinakwenda kutokea? Ni jambo la kusubiri kuona kwamba Taifa Stars watakwenda kulipa kisasi na kufufua yale matumaini ya kwenda pale nchini Morocco mwakani 2025. Niko naye Mnandi Junior, bila kusahau Mwepaya OG kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na mchezo huo. Bwana Mnandi, mambo vipi?
Bwana safi, habari za majukumu?
Tuko poa.
Bwana tuko poa, tuko gudi kabisa.
Naona jambo siku imefika, wanasema usiku wa deni haukai kucha.
Wanasema kabisa kwa sisi Wazaramo tunasema kidile mwali kivika. Yani ngoma tayari kwa uwanjani. Kwa hiyo bado kwenda kuicheza na muda ndio huu unakaribia, twende tukaicheze. Kwa hiyo utajalisha unakuja na vibwebwe gani kucheza hii ngoma. Hii ngoma utakavyokuja nadhani utaicheza hivyo hivyo hapa ndani. Kikubwa sisi mashabiki tunaoingia hapa uwanjani, twende kwa nguvu, tuingie pale uwanjani, sio tunaenda kukaa tusubiri goli. Tunatakiwa tushangilie pale mpira uliotoka nje, tushangilie inapopigwa pasi, tushangilie inapoingia mpira kambani. Hayo ndio matukio muhimu tutakao tukayafanya leo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90. Maana tunasemaga tukiwa nyumbani hatuchezi vizuri, lakini tukiwa away tunacheza vizuri. Lakini yote kwa yote tunashindwaga kushangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Tunashangilia pale tu tunapopata matokeo machanya. Tukipata matokeo hasi hatushangilii. Kwa hiyo ukiona mtu mchezaji wako kapiga mpira nje bado shangilia, piga makofi. Yaani hicho ndio tunaenda kukifuata leo. Haiwezekani Wakongo walikuwa nyumbani kwao tumewapa zawadi. Leo hapa atakuwa na wao watoe zawadi. Kama tulitoa zawadi sisi Kongo, na wao leo zamu yao kutoa zawadi Benjamin Mkapa. Naamini hilo.
Bwana Mnandi, kabla ya kwenda masala ya uwanjani huko, namna ambavyo Watanzania wamejitokeza, wanafunzi, mashabiki wa kawaida, watu wazima, wewe umelipokeaje?
Nilipokea kwa muonekano mkubwa sana kwa sababu mama amenunua tiketi na sisi tulianza kutoa hamasa siku 4 kabla kwamba viongozi wa serikali wote ikiwezekana wanunue tiketi na matajiri wote walikuwa kwenye nchi wanunue tiketi ili kuonesha kusupport hili taifa. Umeona bwana? Kutoa tiketi kwa mechi moja sio dhambi. Huwezi kusema unapata hasara kwenye taifa, ndio zidi unapata faida kwa sababu sisi vitu vyote tunavyoona vya kimaendeleo kwenye nchi tumesababisha sisi. Huwezi kusema uchumi unakuwa bila sisi wa Tanzania. Kwa hiyo sisi ndio tumesababisha uchumi wa nchi kukua. Lazima kwenye mechi kama hii ionekane support ipo ili mradi watu waje. Na leo kinachonifurahisha mpaka watoto wetu ambao tumewapeleka shuleni na waona hapa. Hilo jambo ambalo limenifurahisha sana. Naamini viongozi wameamua kufanya jambo kubwa na kutuletea watoto wetu ambao wanasoma kuja kujifunza vitu kwa vitendo hapa. Wanasoma darasani lakini kuna vitu watakaojifunza kwa vitendo. Naamini leo kuna kitu watakichukua hapa.
Hao ndio tunasema wachezaji wa baadaye.
Ndio wachezaji wetu wa baadaye. Nadhani viongozi wa serikali wameona jicho la tatu, wamekuwa na jicho la tatu kuliona hili. Naamini nawapongeza na waendelee kuliendelea kuliona hili. Hawa watoto hawajagi kwenye hizi game za timu ya taifa. Mechi iliyopita hawakuja hapa, lakini leo nawaona wamekuja wa kutosha. Mechi iliyopita walikuja watoto wachache sana, lakini leo wamekuja watoto wengi sana. Naamini hii ni chachu kuelekea msimu ujao, na kuahidi leo tunachukua pointi 3 na magoli yetu ya kutosha. Nadhani hii tumetupa kwenye nini Nyerere Day, sawa kutimiza miaka 25 toka kufa kwake. Naamini kwenye 25 kuna namba aina mbili, kuna namba 2 na kuna namba 5. Kwa hiyo leo kuna mambo mawili, tukiwakosa kuwapiga zile namba 2 basi tunaenda kuwapiga ile namba ya mwisho. Kwa hiyo vitu hivyo vile lazima leo wakubaliana nao. Yaani wamekosa watapigwa ile namba 2. Sawa ya miaka ya kumbukizi ya nani, ya Mwalimu Nyerere. Wakikosa ile namba 2 waenda kupigwa ile namba ya mwisho, namba 5. Hizo namba hawezi kuzikwepa siku ya leo.
Yes, bana, nije kwa Mwaipaya. Mwaipaya bana, kwa namna ambavyo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa sasa kipo, damu changa kabisa zipo kwenye timu. Wewe hii unaamini inaenda kuwa chachu kwenye mchezo wa leo kutufanya kuibuka na ushindi?
Mpira sisi umebadilika, mpira anacheza vijana sisi. Ukiona kama Barcelona pale, kama unakuta kuna mshambuliaji ndani bwa mdogo kabisa ndo ana Lamine Yamal ni kijana mdogo. Tumeangalia Hispania wameenda kuchukua kombe la Euro El Mesia, ni ma underground tu wadogo wadogo. Kwa kuwa na kikosi chetu cha timu ya vijana kuna impact kubwa sana katika mpira nani wa safari hii. Na mimi na uhakika kabisa kwa kikosi chetu cha leo hichi hapa, kama tukipunguza yale makosa ambayo ndani ya kipindi cha kwanza, Kongo atakuwa kashakula goli 2-0. Na mimi huwa siji katika mechi za kimataifa, lakini leo nimeamua kuja. Kwa hiyo kuna jambo linaenda kutokea kule. Na uhakika kuna jambo linaenda kutokea kule.
Kwa namna ambavyo timu ya taifa imekuwa ikicheza ugenini na hapa nyumbani, kushabiki la kafu, nataka niambie leo unadhani kipi hasa tufanye ili kuona kwamba tunapata ushindi ama matokeo ambayo yatakuwa na afueni kwetu sisi katika zile harakati za kuelekea pale nchini Morocco?
Mimi naamini namna ya kundi lilivyo, mashabiki wote na wachezaji wa mpira ambao tunawategemea wakacheze leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambao ni wachezaji 11 ambao watapewa first 11 na wale wasabu, umeliona namna kundi lilivyo. Ina maana kundi anayeongoza ni DRC Congo na pointi 9, anayefuata Tanzania na 4, anayefuata Guinea na 3, Anafuata mwingine ni Ethiopia ambaye ni wa mwisho ana pointi 1. Nafikiri kundi ni gumu. Ugumu wake unakujaje? Tukifungwa katika matokeo ya leo. Ina maana tukifungwa tutabaki kwenye 4 na Guinea akienda kushinda anabaki kwenye alama ngapi? Alama 6. Umenielewa? Kwa hiyo ina maana hii ni inatuletea sisi ugumu wa kuamini kwamba lazima tupate ushindi. Ushindi huu unapatikana vipi? Mimi naamini mashabiki hapa leo wameonekana. Na kwa mara ya kwanza narudia kama alivyosema ndugu yangu Mnandi, kuruhusiwa wanafunzi kuja kuangalia mpira Benjamin Mkapa. Lakini pia tusisahau kumpongeza Rais Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangia amekuja katika ardhi kuongoza katika taifa letu, amekuwa amefanya mapinduzi makubwa ya kimpira na mwenye mafanikio makubwa ya kimpira. Umenielewa? Kwamba kashaamua kununua tiketi zaidi ya 20,000 ambao mashabiki tuingie bure. Mimi naamini sio tiketi 20,000 tu. Hii ni bure ya moja kwa moja kwa ajili ya kuhakikisha wote tunaingia. Lakini pia tunaona wanafunzi ambao tunawaandaa kwa ajili ya kizazi cha baadaye. Wanafunzi hao kuna mambo mawili, aidha kuwa mashabiki bora au kwenda kuandaa wachezaji waliokuwa bora. Mimi naamini kuna watu ambao wanacheza mpira watawaona kaka zao, wale mashabiki watatuona kaka zao tukushabikia vizuri. Kwa wametuletea kitu kizuri, na mimi naamini mechi ya leo tunahitaji ushindi. Ushindi tunapataje? Lazima mashabiki tukiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, katika ile tunasema mchezaji wa 12. Mchezaji wa 12 namna gani? Kwamba mchezaji wa Kongo akishika mpira azomewe, mchezaji wa Tanzania akishika mpira ashangiliwe. Hata kama mpira ukipigwa mbinguni, ukienda ukirudi, lazima mchezaji wa Tanzania ashangiliwe. Hii itatupa chachu ya kuweza kupata matokeo, kwa sababu wachezaji wetu tunahamasisha kwa ajili ya matokeo. Lakini kama tutakuwa tunatulia, kukaa kimya na kusikilizia upepo, mimi nafikiri tutakuwa tu katika hali mbaya, kwa sababu kundi tumeliona na namna ya kusonga mbele ni maamuzi yetu sasa sisi wenyewe, kwamba leo tunamwadhibu Kongo au tunamwacha Kongo aenda tufunge. Kwa hiyo maana sisi tunataka tumwadhibu Kongo ili tuhakikishe tunakwenda Morocco, ili kwa sababu tunakaje Morocco ni maandalizi ya 2027. Tukienda Morocco tutapata experience ya kutosha, tutakaporudi hapa sasa kwenye ardhi ya nyumbani itatusaidia sisi kuweza kubeba ubingwa wa AFCON, kwa sababu malengo ni kubeba ubingwa. Taifa kubwa kama Tanzania lina miaka zaidi ya 60 ya uhuru, nafikiri kama 61 62, kutokuwa na AFCON ni swala kama ambalo linatia aibu. Kwa hiyo nafikiri ni maandalizi mazuri ya kuja kuchukua AFCON, na AFCON naiona inakuja kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kila ambacho anakifanya na kukisupport, kwa sababu sisi tulikuwa tunapiga hamasa, tulikuwa Bongo FM, tuliomba sana kwamba mashabiki wanunuliwe tiketi, lakini bahati nzuri Wikito umeitwa na umekuja kuikita siku moja kabla ya mchezo. Nafikiri amefanya jambo zuri, na ili kupitia media zenu mimi nampongeza sana.
Yes, kwako Mwaipaya, kwa kumalizia, leo tutarajie mchezo wa aina gani kwa namna ambavyo tumeona Kongo katika michezo mitatu iliyopita, lakini pia Tanzania katika michezo mitatu iliyopita?
Tutarajie kwamba Kongo watakuja kwa kushambulia sana, kwa sababu haya matokeo haya, yani kwao hata kocha mwenyewe anaweza kaambia bwana, yani wasahau matokeo waliyopata kule Kongo kule. Kwa hiyo tutarajie kwamba Kongo watakuja kwa kushambulia zaidi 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 katika timu ile nani, yani katika upande wetu, ili kutasababisha tufanye makosa. Kwa hiyo la muhimu hapa kwanza, yani Taifa Stars kwanza wacheze kwa kuwaheshimu Kongo, wajiamini kwanza. Umesikia, tupokee mashambulizi inapobidi, tupokee mashambulizi na sisi tuwafunge katika counter attack, umeelewa? Na sisi tutumie katika counter attack, lakini sio kama tuifungue timu mapema, umeelewa? Kwanza tuangalie dakika 10 za mwanzo, dakika 5 za mwanzo tuwe pamoja katika goli letu, tufinye goli letu, umeelewa? Dakika za yani kukua tunashambulia katika yani mdogo mdogo yani, lakini tusiende kufunguka moja kwa moja, kwa sababu Kongo mimi yani kuna wachezaji wao hatari sana na hatari zaidi. Niliona mimi kwenye ile mechi ya kwanza ile, kwa sababu Taifa Stars tutumia nguvu zaidi kubwa kupitisha mipira kwa Clement Mzize. Walivyogundua kama Clement Mzize ndio mwenye ufunguo wa timu ya taifa, walichokuwa wanafanya walikuwa wanamlazimisha Clement Mzize aingie ndani ili bado wachukue mipira kiurahisi waje kutushambulia. Kwa hiyo kama Idi Moloko, Hemed Morocco alifanya analysis nzuri kabisa ya ile mechi ya Kongo, na uhakika tutakuja na kitu kimoja cha kushangaza sana katika nani kwenye uwanja huu. Na mimi na uhakika kabisa kwamba iwe isivyo, Kongo leo lazima afungwe. Na mimi nampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusikia wito wetu, kwa sababu jana tulikuwa jana Bongo FM kwenye redio ya taifa pale. Kwa hiyo amesikia ujumbe wetu na leo kautimiza. Kama tunaona mashabiki wengi sana nani wanakwenda bure pale, tumeona kama wanafunzi wamesharuhusiwa kwenye mashule nao wanajaa huko. Hii ni tayari kutengeneza kizazi cha baadaye ambacho Cha mashabiki bora zaidi. Kwanza namshukuru sana Mama Samia.
Haya bana, tunamshukuru sana Mama Samia. Si maneno yangu, ni maneno yake Mwaipaya OG kutoka hapa katika viunga vya Benjamin William Mkapa ama Benjamin Mkapa, sehemu ambapo Taifa Stars watakwenda kuwa wenyeji wa DR Congo katika mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya AFCON ambayo itapigwa pale nchini Morocco mwakani ama mwaka 2025. Official Kojani Fenest Abdallah Abdallah, nilikuwa hapa kukupa kile ambacho mashabiki wako nacho kuanzia majira ya saa 7 lakini mpaka sasa hivi saa 9, muda mchache kabisa kabla ya mchezo kwenda kupigwa katika dimba hili. Tukutane muda na wakati mwingineo. Bye bye.